Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Watukufu wa Islam, kama kawaida, awali ya yote tunaanza kwa kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jukumu letu kumshukuru Mwenyezi Mungu kila leo kutokana na neema mbalimbali anazotuneemesha. Mwenyewe anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkihesabu neema moja tu katika nyingi anazokuneemesheni, kutokana na thamani yake na ubora wake kwenu, kamwe hamtoweza kufikia kuidhibiti na kujua kiwango chake. Almuhimu, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema, hususan kwa kutuamsha salama, lakini pia akatupa amani, na isitoshe akatuwafikisha kwa mapenzi yake makubwa na fadhila zake nyingi, tukakusanyika pahala hapa, pahala ambapo radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo katika sehemu kama hii, na hamridhii yoyote ambaye muda kama huu akiwa anajishughulisha tofauti na hiki ambacho sisi kimetukusanya hapa. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kifupi hicho, nichukue nafasi hii adhimu kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko ya kila aina, changamoto mbalimbali, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha mimi na wewe tunakuwa watu wema. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat ilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim. Ndugu zanguni, baada ya hilo pia nichukue nafasi hii adhim kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiokutana na uchakavu, wasia usiopitwa na muda wala wakati, wasia wenye thamani kuliko nyasia zote tunazohusiana, wasia ambao ndio falah na ni kufaulu kwetu duniani na akhera, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu, na najihusia mimi pia, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu kwa hali na mali zetu, katika hali na sifa yoyote na popote tutakapokuwa, vazi letu liwe ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale ambao walipita kabla yenu na kuhusieni nyie na kadhalika tutawahusia watakaokuja baada yenu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tujitahidini sana kufanya hivyo mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu, basi yatukute katika hali na silka na mazingira kwamba sisi ni miongoni wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, baada ya hayo matatu muhimu, niseme tu kiufupi, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, alhamdulillah. Na kabla hatujaswali rakaa mbili za kutekeleza ibada ya leo hii ya Ijumaa, ni haki yetu kukumbushana kuhusiana na maisha yetu ya kila siku, ili tuingie katika kundi la wale watu wema duniani na akhera. Leo turudie aya yetu ile ile tuliyoisema na kukumbushana katika wiki iliyopita. Na hakika sura ninavyoziona ni wengi ambao tulikuwa wiki jana na tukazungumzia aya hiyo. Tulizungumza aya namba 13, 14 katika sura Nuh, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, vipi hamtulii, kivipi hamfanikiwi, mnaanguka wapi? Kwa nini hamtoboi, kwa lugha yenu ya mjini, hamfikii katika mafanikio? Lima la tarjuna lillahi waqara, kwa nini? Mwenyezi Mungu anashangaa. Waqad khalaqakum atwara, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni katika utaratibu wa kidato baada ya kidato kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni sababu ya sisi kufeli. Allah Subhanahu wa Ta'ala haoni sababu ya sisi kutofikia malengo yetu katika mambo ya kheri. Haoni sababu duniani na akhera, kwa sababu tu ametusaidia vya kutosha. Miongoni mwa msaada aliotupa ni kutusaidia kutuumba katika utaratibu wa kidato baada ya kidato kingine. Allah Jalla Jalalu anaona ile ni sababu ya sisi kufanikiwa, kwa sababu ingekuwa ghafla tu tumeumbwa tuko wazee, au tangu tumeumbwa tungekuwa mpaka sasa bado watoto wadogo, au tumeumbwa tukawa vijana tu, pale ingekuwa ipo sababu ya kufeli, kwa sababu hatupati wakati wa tafakuri wala kutizama na kusoma kutokana na hali kwenda hali nyingine. Siku zote wataalamu wanasema wabidhiddin yatabayanul ashya, hali tofauti na hali nyingine ni sababu ya kumfikisha mtu katika mafanikio. Ile kwamba kuna asubuhi lakini asubuhi haidumu, utakuja mchana. Kadhalika mchana haudumu, utakuja usiku. Anasema Mwenyezi Mungu, hii ni sababu tosha ya kumfanya mtu afanikiwe, kwa sababu anapita kipindi baada ya kipindi kunakuja kipindi kingine, baada ya kipindi hicho kinakuja kingine. Aya yetu leo ni hizi mbili, zipo katika Suratu Nuh 13, 14. Lima la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamfanikiwi? Kwa nini hamtulii, hampati utuvu wa nafsi? Mnarukaruka, hamna furaha, hamfikii malengo. Kwa nini? Waqad khalaqakum atwara, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni sehemu baada ya sehemu nyingine. Tunatakiwa tuizingatie sana aya hii, kisha baada ya kuizingatia tuitie katika maisha yetu ya kila siku. Nikupe kazi kabla sijamaliza hotuba hii ya kwanza. Jitizame, upo katika levo gani ya maisha. We hivi sasa ni mtoto au ni kijana au ushafikia mtu mzima, au ni mzee wa kuanikwa juani. Hizo ni sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba zote, anasema zote zinaleta mafanikio, kama anavyosema katika suratu Ar-Rum aya namba 54, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na unyonge, kwa maana ya utoto. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya unyonge huu nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akakuumbeni baada ya nguvu akakurudisheni tena katika unyonge na utu uzima. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah, lakini pia tunarudia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni ndugu zangu, kama nilivyofanya katika hutuba ya kwanza, pamoja na kujihusia mimi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusicheze katika masala ya kumcha Mwenyezi Mungu, tusicheze. Isikupite sekunde wala dakika wala saa, isipokuwa jichunguze zinavyohama hizo sekunde na dakika, nipo katika takwa na yafanya yale ambayo kwamba yanaleta mahusiano mazuri baina ya mimi na Allah kwa faida yangu. Huwa ni mwenye kujiuliza hivyo. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Huu ndio wasia wa kila siku, tujihusie sisi binafsi na tuwahusie wengine inshallah. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, kwa nini hamfanikiwi wakati Mwenyezi Mungu amekuumbeni sehemu baada ya sehemu? Wataalamu walivyoitizama aya hii na mfano wa aya kama hii ziko nyingi tu, wamejaribu kutoa maeneo tofauti ya mwanadamu sita ili akutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa amekamilisha safari yake ya maisha. Yani pale mtu anapokufa, wengi hukamilisha vidato sita katika maisha. Nijaribu kuvitaja haraka haraka kama nitakumbuka, pamoja na kuonyesha kila eneo lina kazi gani. Kazi yako sasa pamoja na mimi huku, tujitizame tupo katika eneo gani katika hilo, ili tupate kuona kwa nini Mungu anasema lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Wataalamu wanasema mwanadamu yoyote ana vipindi sita, kama nitavikumbuka vyote. Kama sikuvikumbuka, insha Allah tutarudia na kukamilisha katika wiki ijayo, kama tunavyofanya hivi. Safari hii tulianza wiki iliyopita, aya yetu ni hii hii. Kipindi cha kwanza ni kuanzia umri 0 mpaka umri miaka 15. Kuanzia 0 umri mpaka 15 umri. Wanasema mwanadamu hupitia kipindi hicho, na mara nyingi kipindi hiki anakuwa yupo katika jibillatul ghair, yani maamuzi ya watu wengine. Kuanzia mimba mpaka anapofikia umri wa miaka 15, mwanadamu mara nyingi hajiamulii. Hata ukimwona mtoto sasa hivi muulize, kofia hiyo uliovaa umeipata wapi? Atakwambia kaninunulia baba au mama au mlezi wangu. Uliitaka? Baba kaniletea. Yeye baba au mlezi au mama akipita huko Manzese akiikuta anasema hii inamfaa yule mwanangu au mlezi nayemlea mtoto wangu. Na akivishwa hana chuzi, ndo kavaa tena. Basi nini anasema, nini anakula, ni baba yake au mama yake au mlezi wake. 0 mpaka 15 umri. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Tunataka kuelezea kwa nini hatufanikiwi, Mungu anatushangaa. Na wewe jitizame, safari yako umeifanyia kazi vizuri. Kisha kuanzia 15 mpaka 25, wenyewe wanaita dreaming season, yani martabatu ru'ya kwa lugha ya Kiarabu, ni wakati wa mtu kuota maisha yake, anataka awe nani? Imamu kama Imamu Walid, Mcheza mpira, mwanamuziki, fundi saramala, au awe kama alivyokuwa baba yake, na iwe mara nyingi baba yake awe mtu mzuri. Lakini kipindi hichi cha miaka 15 mpaka 25, kila aliyokuwepo katika kipindi hicho ajitizame, na kama alipita ajitizame. Hata mimi nilipanga hivyo niweje kuanzia 15 mpaka 25. 25 mpaka 35 ni kuanza kuifanyia kazi ramani ulioichora huko nyuma 15 mpaka 25. Ni wakati sasa wa kuyaishi na kuyatafuta vile ulivyotaka kuwa niweje sasa kuanzia 25 35. 35 45 mpaka 50 ni wakati sasa wa kuyatumia yale uliyoyaota kisha ukayatafuta, sasa ndiyo unayo. Nikuongezee kitu. Mara nyingi tunakutana na watu wana umri wa miaka 70, 75, anakuwa ndio ana ndoto za kutusaidia au kujisaidia yeye. Huyu kachelewa, miaka ishavuka miaka 70, anakwambia mimi ninachotaka sasa kujenga msikiti mkubwa. Ah, ni matakwa mazuri, lakini umri huu wewe ushachelewa. Hapa unatakiwa msikiti ushakuwa unao, sasa unaufanyia kazi. Na mara nyingi tizama, mtu akiwa katika umri huu anakuwa mkali kwa sababu keshachelewa vipindi vyake vitatu muhimu. Kila kitu, hata akiwepo msikitini ana sheria za ajabu, anataka kama alikuwa polisi tumpigie saluti umumu, na kama alikuwa bandarini kule akitukanwa na kubeba mizigo atahamishia silka ile humu. Ukimtizama sana, huyu ana 75 keshachelewa. Lima la tarjuna lillahi waqara wa kad khalaqakum atwara. Ndio Qur'ani. Vipi hamtulii, hamfanikiwi wakati Mungu amekuumbeni katika safari hii? Kutoka 45 ambayo ndio 50 kwenda mpaka 75, sasa ni wakati wa kutengeneza khalfia. Khalfia ni ile wanaita watu wa biashara na watu wa utawala katika masomo yao, wamechukua huku kwetu katika fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Kipindi hicho unatakiwa sasa uanze kukabidhi mikoba na kurithisha na kutengeneza brand yako, legacy kwa watu watakaokuja baada yako, kwa sababu kesho na kesho kutwa utaondoka, hautakuwepo. Kuanzia miaka mingapi? 75 kwenda kule. Lazima sasa uwe na mipango. Mimi iko siku nitakufa, wewe mwanangu mkubwa na kutaka uwe 1 2 3 4 5, wewe nani uwe hivi, mipango iwe hivi, kwa sababu ushafika mwisho na taimu yote taa itazimika. Lima la tarjuna lillahi waqara. Kuanzia hapo 85 kwenda huko, huo ni wakati wa kuanikwa sasa na kuanza kujitayarisha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Geti lishaanza kufunguliwa kidogo kidogo, kwa sababu huna maamuzi tena wewe. Pale ni kila kitu kama ulivyokuwa mtoto mdogo, ni kuamuliwa. Babu, unakula nini? Basi hata ukisema nataka maziwa, inahitajika yapo. Kama hujayatengeza na kuyatafuta, wewe unataka maziwa, wenzio watakupatogwa, kwa sababu ulifeli katika kuandaa. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Kwa nini nimekuja na aya hii kwa mara ya pili? Wiki iliyopita nilistaki sana katika kuelezea ujana, lakini leo nikaona hapana, nikusanye vipindi vyote nivieleze kwa haraka haraka, kila mmoja aliyokuwepo hapa ajitizame yuko wapi, na je hapo alipo anapafanyia kazi stahiki au kesha feli, na nini cha kufanyika. Inshallah wiki itakayokuja Mungu akituweka hai tutakuja kueleza ikiwa wakati ushakupita tufanyeje. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.